Karibu Tuzo Online.
Karibuni katika mkutano wetu na waandishi wa habari. Ajenda kuu ikiwa utangazaji rasmi wa ratiba ya Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2023 2024. Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo, lakini msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo tunapotangaza ratiba yetu basi ratiba inakuwa rafiki katika mazingira yote ambayo tunakabiliana nayo. Sababu kubwa ambayo imepelekea ratiba yetu kuchelewa, yani miongoni mwake ni kuona namna gani nzuri ambavyo hivi vilabu vyetu vinne vinaweza vikashiriki mashindano yote waliokuwa nayo bila kuathiri ratiba ya Ligi Kuu ya NBC. Na ndio maana nafikiri tutakaposhare ratiba yetu mtaona ile michezo ya Simba katika baina ya Novemba na ukiondoa huu wa Simba na Yanga, baina ya Oktoba na Novemba, michezo ya Simba mingi tumeiwekea TBA. Lakini pia tumejifikirisha kwamba kama swali lako la msingi ulilouliza kwamba wakimaliza kurudi wanachezaje, actually ndio ilikuwa swali gumu na ndio swali ambalo lilipelekea kwa namna moja ama nyingine kupelekea kuchelewesha hii ratiba yake, lakini tumelipatia majibu. Kwa hiyo niwatoe shaka tu kwamba tutamaliza ligi yetu bila kuwa na viporo, tutamaliza ligi yetu kama ambavyo kanuni inavyotuelekeza kuweza kumaliza. Na ndio maana nikatoa angalizo kwamba Simba, Yanga, Azam na Singida, yani watazamie kuwa na ficha ngumu kulinganisha na timu nyingine ambazo hazina mashindano hayo ambayo wao wapo. Of course hiyo iko wazi kabisa kwamba ratiba ya Yanga ama Simba haiwezi kuwa sawa na ratiba ya Mtibwa ama Mashujaa, si ndio? Kwa sababu hao wenzetu wana mashindano mengi hapa katikati ambayo wanashiriki. Kwa hiyo kama bodi tumekaa tumeyatafakari yote, na bahati nzuri tuliwaita vilabu vyote vinne, tuliviita tukakaa nao tukajaribu kuonyesha ni namna gani ambavyo wanakuja kupambana na changamoto ya ratiba ukilinganisha na timu nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelizungumza, tumelijadili, mwisho wa siku tumelitafutia dawa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaenda nalo. Na niwashukuru hivyo vilabu vinne kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa, na ndio na kushiriki mashindano mengi ndio ina define ukubwa wako pia. Yaani huwezi kuwa mkubwa alafu unashiriki mashindano machache. Kwa hiyo bahati nzuri wametuelewa vilabu, wametupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo ni imani yetu ratiba yetu tutaiendea kama ambavyo tulivyokubaliana, kama ambavyo vile kanuni zinavyotuongoza. Wakati actually mchana huu ndio tulikuwa na kikao hiko tulikuwa na kikao hicho na wenzetu wa CAF ambao wanaandaa hilo shindano la Super League. Na miongoni mwa angalizo lao la msingi lilikuwa ni hilo kiukweli kwamba baina ya hizo tarehe basi tuone namna gani ambavyo Simba wanaweza kuwa free na ligi yetu ya ndani. Na tuliwahinti kwamba tarehe ya Simba na Yanga tumeipanga hiyo tarehe 5. Kwa hiyo wakasema basi anyway wacha tuiwache mpaka pale watakapotangaza official ratiba yao hiyo ya tarehe, I mean wiki ya pili ya mwezi wa 9, and then tuone ni namna gani ambavyo kama itaweza kucheza hiyo mechi ama namna gani. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo mwisho wa siku, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa iko tayari, na tukawaambia miongoni mwa tarehe ambazo tumefix, kwa sababu ukitazama kwenye tarehe nyingi za michezo hiyo baina ya Oktoba na Novemba, unaona mechi za Simba zina TBA. Unaona mechi za Simba zina TBA kwa sababu ya kutoa hiyo room kwa ajili ya ushiriki wao kwenye hilo shindano. Kwa hiyo leo walivyotuambia kwamba ratiba yao rasmi wataitoa katikati ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ukazuka mjadala pale, lakini wakatuambia basi anyway wacha tuiache kwanza, and then wao watakapotoa hiyo ratiba yao, and then tutaona ni namna gani bora ambavyo tunaweza tukafanya. Kama mazingira yatakuwa ya ruhusu, basi tutaweza kuona namna gani ambavyo tunaipangia tarehe. Kama mazingira yataruhusu, basi itachezwa katika hiyo tarehe. Kwa mujibu wa mpangilio tuliokuwa nao, ratiba yetu ya Ligi Kuu ya NBC, michezo ya raundi ya kwanza Itaanza kuchezwa Agasti 15, 2023, na ligi yetu kama kila kitu kitaenda kama tulivyopanga, kwa maana ile michezo ya raundi ya 30 tunategemea kuicheza mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka 2024. Kama nilivyosema, raundi ya kwanza zitachezwa, amini pazia letu tutalifungua tarehe 15 2023. Tutakuwa na michezo mitatu and then itafuatiwa na michezo ya tarehe 16 michezo miwili, and then tarehe 17 mchezo mmoja, and then tarehe 22 na 23 tutakuwa na mchezo mmoja mmoja. Na kitu kingine ambacho ningetamani waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuweza kutambua, tumekutana na mazingira magumu kuliko kipindi chote cha uandaaji wa ratiba kwa sababu ya wingi wa mashindano kama nilivyoyaainisha. Lakini unaweza ukaona kwamba ushiriki wa timu zetu nne kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida yamechangia kuweza kuwa na ratiba ngumu kuelekea katika msimu wa 2023 2024. Unaweza ukaona tunaanza michezo hiyo ya CAF kwa maana ya preliminary round baina ya tarehe 18, 17, 18 na 20. Na unaweza ukaona timu zetu hizi nne mpaka tarehe 13 watakuwa wako Tanga kwa ajili ya shindano lile la ngao ya jamii. Kwa hiyo tumelazimika kuona ni namna gani nzuri kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya timu zetu hizi kuweza kushiriki hilo shindano la ngao ya jamii, lakini pia kuweza kushiriki katika hiyo michezo ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lakini unaweza ukaona kwa mujibu wa ratiba ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, mechi zao zitakuwa zinachezwa baina ya Jumamosi na Jumapili. Kwa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo michezo yetu ya Jumamosi na Jumapili ya ligi kuu ya NBC inavyokuwa na changamoto, kwa sababu kuna timu zetu nne baina ya Jumamosi na Jumapili watakuwa wanatuwakilisha taifa, watakuwa katika ushiriki wa hilo kombe la Confederation Cup, lakini na hiyo CAF Champions League. Kwa unaweza ukaona inatuachia sasa nafasi ya ligi kuu ya NBC kuweza kuchezwa baina ya siku hizi za katikati. Kwa hiyo toshe kusema kwamba tutakuwa na ratiba ngumu hususani kwa hizi timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia kwa maana ya Azam na Singida, wenyewe watakuwa na ratiba ngumu zaidi ukilinganisha na timu ambazo hazishiriki hayo mashindano. Sababu unaweza ukajikuta kwamba wao watakuwa wanashiriki mashindano yote ambayo kama bodi, kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tunayasimamia. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuzungumza hayo machache, twende sasa kwenye michezo yetu ya ufunguzi ya raundi ya kwanza. Itakuwa ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ya saa 10 tarehe 15 mwezi wa 8 2023 itakuwa baina ya Ihefu na Geita Gold. Lakini mechi nyingine ambayo itachezwa saa 12:30 itakuwa ya Namungo na JKT Tanzania, itafuatiwa na mechi ya Dodoma Jiji na Coastal Union ambayo itachezwa saa 3 kamili usiku. Mechi za tarehe 16 itakuwa ni Mashujaa na Kagera Sugar, itachezwa saa 10 and then itafuatiwa na mechi ya Azam na Kitayosce ambayo itachezwa saa 1 kamili pale katika uwanja wa Chamazi Complex. Mechi za tarehe 17 ambazo zitakuwa za ufunguzi itakuwa ni mechi ya Mtibwa Sugar na Simba ambayo itachezwa katika uwanja wa Manungu saa 10 kamili. Itafuatiwa na mechi ya tarehe 22 baina ya Singida na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Mechi ambayo itakuwa inatufungia raundi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 23 baina ya Yanga na KMC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Big match, Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby. Mechi ya Kariakoo Derby itachezwa kwenye raundi ya 8. Itachezwa kwenye raundi ya 8 ambayo itakuwa ni Novemba 5 baina ya Simba na Yanga saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Kama nilivyosema, ligi yetu kama kila kitu kitaenda sawa itamalizika tarehe 29 mwezi wa 5 2024, kwa maana mzunguko wa 30, ambapo pazia letu litafungwa na mchezo baina ya Simba na JKT, Coastal na KMC, Mashujaa na Dodoma, Ihefu na Mtibwa, Yanga na Tanzania Prison, Namungo na Kitayosce, Geita Gold na Azam, Singida na Kagera Sugar. Bahati nzuri michezo ya round 30 waga yote inachezwa muda mmoja siku moja, ambayo kwa mujibu wa ratiba yetu itakuwa ni siku ya Jumatano. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba kuwasilisha, na baada ya press hii basi watu wa kitengo cha habari cha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania wataweza sasa kushare ratiba kamili ya mechi ya kwanza mpaka ya 30 kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari, ili muweze kutusaidia kuweza kuisambaza kwa Watanzania hususani wa mikoani na hata wale ambao wanaoishi Dar es Salaam. Baada ya kuzungumza hayo, basi niwashukuru sana kwa uwepo wenu na nipende kuwapongeza kwa kujitoa kwenu. Mmekuwa ni wadau muhimu sana kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Mmekuwa mkitusemea habari zetu, mkizifikisha kule ambapo sisi wenyewe isingekuwa rahisi kuweza kuzifikisha. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Mungu azidi kuwaongezea hiyo nguvu ya kuweza kufanya kile ambacho mnakifanya, na niwatakie kila laheri. Karibuni sana. Kama kuna maswali.